Haleluya, haleluya tena. Amani ya Bwana iweze kuwa juu yenu, watazamaji wangu wote wa Nabii wa Ishara Tanzania. Wakati huu na saa iliyo njema kabisa ambapo nakuja mbele yako kuleta habari njema ambazo Bwana amekusudia uweze kujua leo. Mungu abariki sana kwa sababu ya kila jambo ambalo Mungu atakwenda kukufundisha leo. Lakini ninapokwenda kujiandaa kwa sekunde chache, niwakaribishe watu wote mnaotazama Nabii wa Ishara Tanzania, ikiwajia moja kwa moja kutoka Lango la Baraka hapa Tanga, Tanzania. Nabii wa Ishara, mtabiri wa taifa na mambo ya watu, kama jinsi alivyopewa neema ya Bwana, ndiye anazungumza nawe saa hii moja kwa moja. Na Bwana Mungu wa majeshi amemtambulisha kwako kama chombo ambacho kipo kukusaidia uweze kujua njia na uweze kufanikiwa. Nawakaribisha wote kutoka Tanzania na mataifa mengine. Barikiwe sana mwanangu Jacob kutoka kule Songea. Na Mungu awabariki sana wote ambao mara moja mnapopata taarifa ya kwamba Nabii wa Ishara yuko hewani, mnakuja moja kwa moja kutazama, kwa kuwa yapo mambo yanaweza kuwasaidia katika kujenga maisha yenu kwenda kiwango kingine. Barikiwe sana Agnes kutoka kule Kenya na wengine wote ambao mnaangalia hii live saa hii kutoka Nabii wa Ishara Tanzania. Nayo furaha kwamba Mungu amekuwa mwema sana sana kwa ajili ya kazi yake ambayo amenituma kwa ajili ya kuwasaidia watu wake. Nami nasema nashukuru kwa sababu ya kibali kutoka kwa Bwana ya kwamba niweze kufanya kwa sehemu kadri ambavyo amenijalia. Mbarikiwe watu wote mlioungana na madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu. Haya ni matunda moja kwa moja yanayotokana na wewe uliyechangia huduma hii, ukatoa pesa yako ili uweze kufanya huduma iweze kwenda mbele. Barikiwe sana Watanzania mlioko nje ya nchi, Wakenya mlioko nje ya nchi, ambao wengi wao kati ya nyinyi Watanzania na Wakenya mlioko nje ya nchi, mataifa ya nje, mmeweza kuwa msaada mkubwa katika madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Lakini pia Watanzania mlioko ndani ya nchi ambao mmesimama na hii madhabahu mkitoa bila kujali, kwa kweli Mungu awabariki sana. Barikiwe sana Jacob kwa ajili ya kujitoa kwa kiwango cha juu sana kwenye madhabahu hii. Mungu akuinue na kukufanya kuwa mkuu katika njia zako zote za maisha. Mbarikiwe wote ambao mmetoa sadaka yenu ambayo inaweza ikaonekana ukaiona kama ni ndogo, lakini Mungu anaifanya kuwa kubwa. Wote mbarikiwe, wote mliotoa sadaka kwa ajili ya kuendesha huduma ya Nabii wa Ishara Tanzania kwamba isonge mbele. Bwana Mungu awainue katika viwango sawa sawa na kujitoa kwenu. Lakini mbarikiwe sana wote mlioko mataifa ya nje, Amerika, na mataifa mbalimbali. Nasikitishwa tu na wale ambao huwa mnaahidi ya kwamba mtaweza kufanya kuchangia alafu hamchangii. Niseme tu ni kujichumia laana, ni afadhali usiahidi kabisa. Ukiona kwamba huna uwezo wa kuchangia hii madhabahu ni ya kinabii, usiahidi kabisa. Kwa hiyo Mungu abariki sana watu ambao mmekuwa mkichangia hata kama mjaahidi. Hata jioni ya leo nimepokea pia sadaka, na Mungu akubariki sana dada Agnes kutoka kule Amerika kwa sababu ya uaminifu na kujitoa kwa kiwango kikubwa sana katika ujenzi wa madhabahu hii, hasa kuhakikisha ofisi ile. Leo nimepokea mchango wa 300,000 kutoka kwa bibie Agnes kutoka Marekani, akichangia mlango tuliotaka kununua. Mbarikiwe sana kweli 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 kweli. Na najua mwanzo ulichanga pia 1,000,000. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba umejiconnect vizuri na Mungu katika madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Lakini mchangiaji mmoja mwingine naye ambaye wa hali ya juu kabisa, Jacob kutoka Tanzania, barikiwe sana kwa zaka unayotoa ambayo unaiambatanisha na sadaka na kiasi ambacho inakuwa mara kadhaa inakuwa ni milioni kasoro. Yaani kwangu mimi hapa ni sadaka nayoithamini sana, kwa sababu inaonyesha moyo wako jinsi ambavyo unajitoa. Ukiona mtu anaweza akatoa fedha yake, Kwa kiwango cha juu sana. Kwa kweli inataka moyo. Anajua kabisa kwamba hataishi na hizo fedha milele duniani, anahitaji azikute fedha zake. Nataka niwathibitishie wote ambao mnatoa katika madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, sadaka zenu mtazikuta mbinguni, kwa sababu wasiotoa huwa siku zote wanaacha vitu vyao vyote duniani. Kwa maana maandiko yanasema, jiwekeeni hazina mbinguni ambapo nondo na kutu hawali. Siku zote nasema utoaji ndio kiini kikubwa cha kipimo kikubwa cha kuthibitisha mtu huyu ana upendo wa Mungu, bila kujali ana udhaifu kiasi gani. Mungu anawapenda sana watu watoaji. Ukitaka ujue, angalia Ibrahimu alimpima. Angalia Yakobo na Esau. Esau akapuuza, Yakobo akatoa alicho nacho. Angalia alipopata kibali. Angalia Habili na Kain. Angalia kutoa tu kukamsababisha mmoja akakataliwa, mmoja akakubaliwa, bila kuangalia maisha yao yalikuwa yako vipi. Lakini angalia Kornelio, mpagani yule, alikuwa kwa maandiko yanasema sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Anaambiwa, na wewe uliotoa madhabahu, nataka nikwambie sadaka yako imefika mbele za Mungu. Kwa hivyo usiwe na shaka hata kidogo. Madhabahu hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, inahubiri habari za Mungu aliye hai na kutabiri moja kwa moja kwa maelekezo ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Katika utatu, Bwana Mungu aliyekamilika hutoa maelekezo, si kwa akili yangu. Sije ukaona mambo yale yanafanyika, mambo makubwa yanayotabiri yanatokea, ukadhani ni akili yangu. Ni neema kubwa iliyotoka kule juu. Kwa sadaka yako, sadaka yenu mnaitoa ipo kule juu. Mbarikiwe sana wale ambao sijawataja na mmetoa sadaka zenu nzuri kabisa. Tina uko Kenya kule, ubarikiwe sana. Umekuwa ukiona tu baraka baada ya maombi, ukiona tu kamuujiza kametokea, utaona unatuma. Mbarikiwe sana watu wa Kenya kutoka pale Mombasa. Mbarikiwe kutoka kule Nairobi pia, mbarikiwe sana. Mama yangu kwa jina nimekusahau kidogo, barikiwe sana kwa kuchangia. Tanzania ni kona nyingi mbalimbali imejiunganisha. Morogoro kujiunganisha kwa zaka, mbarikiwe sana. Dar es Salaam wengi kujiunganisha na zaka, lakini ubarikiwe sana kutoka Zanzibar, Amos kutoka Zanzibar kwa kujiunganisha kwa zaka katika madhabahu hii, na wote walio katika mataifa siwezi kuwataja kwa kweli, yaani siwezi kutaja mataifa yote ambao mnatuma sadaka zenu kuinua madhabahu kuhakikisha inafanya kazi. Kwa kweli, kwa kweli hakuna mnachopoteza, bali mnatengeneza baraka mpya zinazozaliwa kila siku baada tu ya kutuma na kutoa kwa jina la Yesu. Na ndiposa natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli awabariki wote mnatuma sadaka zenu, fedha ambazo mngeweza kutumia kwa mambo yenu, mliotuma katika madhabahu ya Nabii wa Ishara mbinguni, Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu aliye hai wa mbinguni, Mungu wa Israeli akawabariki kwa jina la Yesu mpaka mkashangae, mpaka mkashangae kwa jina la Yesu. Na wale mlioahidi na bado hamkuweza kutuma, nataka niwaambie ni vema sana kuahidi na kutimiza, maana Mungu atadai, atakudai na itakuwa mbaya sana. Ni heri usingeahidi kabisa, lakini kama umeahidi timiza. Yaani afadhali ungenyamaza kuliko kusema nitatoa, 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 alafu hakuna kinachoonekana. Kwa kweli si vitu vizuri, sio vitu vizuri. Ukiahidi hakikisha unatimiza, maana usipotimiza Mungu anadai, na ukidaiwa na Mungu ni mbaya mno. Wengine kwa kudaiwa na Mungu wanafukuzwa kazi, wengine kwa kudaiwa na Mungu yani fedha anakuwa haioni inapoingia mkononi, wengine kwa kudaiwa na Mungu mambo yao yote ya kibiashara unakuta yanaharibika. Na maanisha wewe ulioahidi lazima utimize, lazima. Usipotimiza Mungu atakudai. Ni majira 7 mbele tu utajikuta unaanza kukutana na mambo ambayo utashangaa kwa nini yanatokea mambo kama majira tu 7. Usikubali kuahidi kama unajua huna uwezo wa kutimiza ili kumridhisha nabii. Sio vitu vizuri. Sio vitu vizuri kabisa. Kwa sababu mimi sio mtu wa kutiwatiwa moyo. Mungu ameshanitia moyo vya kutosha sana. Nahitaji tutende kazi mimi na wewe ambaye unaahidi na unahakikisha unatoa. Lakini mbona kuna watu hawaahidi lakini wanatoa tu moja kwa moja. Mbarikiwe sana.
Barikiwe sana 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 sana. Siwezi kuwataja, ni wengi. Hawa niliowataja ni wachache, wanaowakilisha wengi mnaotoa sadaka madhabahu hii ni wengi sana, siwezi kuhesabu, maana kwa siku huwa nahudumia watu wengi sana, na ndio maana nimekuwa na nguvu ya kuja hewani mara kwa mara, ili watoto wangu msiweze kuwa wakavu kiroho. Kumbuka kushare. Kumbuka kuna baraka maalum za kushare. Unaposhare ujumbe, umepelekea ujumbe mtu mwingine, anapiga simu huku, ana matatizo kibao, ninapomwombea anapona, ninapomtabiria naiona njia maisha yake yanafunguka. Wewe uliyeshare kwenye peji yako akakuta hiyo klipu, maana yake umesababisha. Kwa nini usibarikiwe? Na ndio maana nasema kama hushei, wewe huko partner na Mungu. Una tatizo wewe, sio bure. Na usifikiri utazuia Mungu kufanya kazi yake. Hata usiposhare, Mungu atafanya kazi yake, wala hakuna shaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. 33:18. Barikiweni sana, barikiweni sana, barikiweni sana. Barikiweni sana. Teresa. Teresa, ubarikiwe sana. Barikiwe sana Teresa kutoka Kenya. Nahisi kama unawezekana unatazama live hapa, na nadhani leo ndio umekuta namba hii nimekuja kutumia. Nadhani uliuliza unataka maelekezo. Ubarikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe grupu la Nabii wa Ishara Tanzania kongamano la Dar es Salaam. Mbarikiwe grupu la Nabii wa Ishara Tanzania kongamano la Arusha, na viongozi wenu wote waliojiandaa kwa ajili ya kuhakikisha. Ana Mzirai umeshare, nimekuona hapa katika mashine yangu hii hapa. Barikiwa sana kwa kushare. Na wengi wengi mlioshare hapa, mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana sana. Mbarikiwe sana Nabii wa Ishara Arusha, kongamano la Nabii wa Ishara Arusha mnaofanya maandalizi. Mbarikiwe pia mnaofanya maandalizi kongamano la Nabii wa Ishara Mbeya. Mbarikiwe sana mnaofanya maandalizi kongamano la Nabii wa Ishara Mwanza. Lakini ubarikiwe sana pastor na watu wote, prophet ulioko pale Mombasa, na watu wote ambao mnaandaa kongamano la Nabii wa Ishara pale Mombasa kwa ajili ya kuwakilisha nchi ya Kenya, hasa tarehe ile 26 ambayo mmeifix tayari. Mungu awainue viwango vya juu sana. Msio na mashaka, Bwana majeshi atajitetea mwenyewe na kusimama mwenyewe katika mambo yote. Kenya, tazamieni mambo makubwa. Lakini nimesema kwamba kuna unabii kwa ajili ya Uhuru Kenyatta, rais wenu wa Kenya, ili muanze kumwombea mapema. Na kuna unabii kwa ajili ya Uganda. Ugandan people, you have the prophecy for your country, especially for May. There is something is going to happen in May, and I'm ready to prophesy, not now, but I have before May, I will prophesy for your country for something very important that you need to pray before. God bless you, all of you, those who are watching live Nabii wa Ishara Tanzania. I invite everybody, wherever you're watching from, this is Prophet Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet of signs, the one who prophesied for the nations and for the people. God bless you from every country. Those who are contributing for my building, the building of office. Now is about to finish. Today I've already received the contribution of 300,000 T shillings from America for the door. But we have still 4 windows. All 4 windows cost 1 million. I need your support. God need your support, not me. God need your support. God bless you. If you want to contribute to share the blessing of God with Nabii wa Ishara Tanzania, you can use this number to send it. To send your contribution. It is +255 7 54 64 51 50.
+255 754 64 5150. That is the number. If you want a prophecy, you can understand what is going on to your whole life. And also, if you want also to contribute for the construction which is going on right now in the office of Nabii wa Ishara Tanzania, I think it is going to be, this is going to be a national head office, because I expected to have the office which will be the World Prophecy Office in Arusha. If God will bless me to get the plot in Arusha, when I'm coming to Arusha, I will have very big office, very special office for the world prophecy there. Mungu awabariki sana wote mnaotazama. Asanteni kwa kuchangia ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania. Ofisi ya kitaifa iko hapa, lakini natazamia kuwa na ofisi ya kimataifa ambayo itakuwepo Arusha, ikiwa Mungu wa Israeli atawachagua watu wake na kunipa ploti kule na kuchangia ile ofisi ambayo yenyewe itakuwa ni international office. Maana yake itakuwa ni ofisi ya unabii kwa ulimwengu, kwa maana ya kwamba nitakuwa sasa najitahidi kuhakikisha kwamba habari zote za ulimwengu, acha hizi za corona ambazo nitabiri mwaka jana, habari zote za ulimwengu za matukio yanayoendelea katika kila baada ya muda, hata mwezi au miezi mitatu, nitakuwa na uwezo wa kuelezea katika ulimwengu nini kinaendelea, kwa sababu sasa hivi pia nina uwezo wa kuelezea, bali huwa sidili sana na hizo, nadili sana na particular issues. Kwa hivyo Mungu abariki sana wote ambao mnachangia. Tutakwenda kufikia kiwango cha ile ofisi ambayo sasa itakuwa ni ya International Prophecy of Nabii wa Ishara Tanzania for the world. Mungu atawainua na atafanya mambo makubwa. Kumbuka kwamba ninalenga kwenda kuwa na shule, chuo cha manabii, lakini sio chuo kama unavyovijua wewe. Hicho chuo mtu akitoka ni nabii kamili. Narudia, kuna mmoja aliniuliza juzi akasema kile chuo kimeanza, mimi nataka usinikose. Hicho chuo kwa kweli kushiriki ni ngumu sana, kwa sababu Mungu amenionya, kwa sababu najua nitakaye mtrain akitoka ni nabii kamili. Yaani akitoka anatabiria mataifa, sio utani. Lakini lazima awe mtu sahihi. Kwa hiyo kwa kweli itakuwa ni ngumu. Najua kabisa watakaoshiriki lazima watatoka mataifa mengine. Wapo watakaotoka mataifa mengine. Wala sina shaka na hilo, maana wameshaniuliza mara nyingi sana. Lakini nitakuwa na manabii wa kwanza kabisa, yaani nitakapoanza, kama Mungu atanipa neema, naweza nikaanza labda natamani nianze tu na manabii 7 tu, hata wangetokea 100 wanataka. Nianze na manabii 7 tu, lakini ningepata hawa 7 kwenye mataifa tofauti. Yaani Tanzania apatikane junior prophet, maana wa Tanzania junior prophet wa kwanza tayari yupo. Yupo tayari, bado sijamuingiza tu kwenye darasa kumnoa kwenye vile viwango vya mwisho. Anatabiri katika ile hali ambayo wana manabii wanatabiri kwa tabu, yani kwa tabu, unajua kwa tabu, yani anakuwa ile assurance ya unabii wake kwamba bado haijakuwa kubwa sana kuweza kujua kuwa na kujiamini, kwa sababu kuna siri, kuna key, kuna funguo za unabii ambazo yeye bado hana. Nimemwambia kwamba lazima nitamuingiza kwenye darasa kwa sababu ni nabii, ni msaidizi, nabii msaidizi wangu na ni mwanangu wa kumzaa wa damu kabisa. Mungu abariki sana. Na ni mwanangu wa kiroho pia. Kwa hiyo mbarikiwe sana wapendwa wote ambao mko live mkifuatilia kwa mamia, kwa maelfu mnaofuatilia madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Nimesema hivi, unahitaji kuendelea kuchangia. Tayari tumeshachangiwa. Nilisema juzi kuhusu mlango, tumeshachangiwa tayari jioni ya leo. Agnes kutoka Marekani ameshatuma 300,000, lakini kuna milioni 1 inayotakiwa. Actually si milioni 1 tu, nimesema milioni 1 kwa maana ya kwamba madirisha 4 yale ya vioo. Maana ni ofisi moja nzuri sana, maridadi sana. Lakini kuna milango miwili ambayo na yenyewe ni 300,000 kila moja. 300,000 kila moja. Mmoja wa nje kabisa tumeshaupata tayari kutoka kwa Agnes. Ameamua kuwekeza mlango ule ili akiomba hata mwambie Mungu hata kwa ule mlango nikumbuke. Pamoja kwamba amechangia sana katika ujenzi, actually mwanzo kabisa milioni 1 alitoa, na wengine wengi walitoa hapa malaki yao kadhaa kadhaa. Ujenzi umekwenda umegharimu Sasa zaidi ya milioni 5 hata 6 umefika. Ukiangalia jengo limekuwa la kutamanika. Kiukweli limekuwa linavutia watu. Yaani mngejua kinachoendelea katika eneo hili, yani watu kila anayepita lazima asimame kwanza ashangae lile jengo pale juu limejengwa jengwaje. Yaani ule ustadi wa kale kajengo si kakubwa sana, ofisi tatu, lakini kimekuwa stadi kweli kweli. Mbarikiwe, big up wote ambao mmemtolea Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Mbarikiwe na mtainuliwa mno. Huwezi kusimama na madhabahu hii ukabaki kama ulivyo. Sijawahi kuona mtu anakwama anayesimama na madhabahu hii. Nina ushuhuda wa miaka mingi sana. Nisipoteze muda sana, ninataka niende mpaka saa 4 kamili. Basi niweze kuja moja kwa moja kwa maagizo haya na niingie moja kwa moja katika somo, alafu nianze kuchambua mambo muhimu. Maagizo ni kuwa wale mnaopiga simu, taratibu ninazokupa ndio taratibu ninazowapa wote, hakuna tofauti. Wale mlioko katika magrupu, ukipiga simu utafuata taratibu kama kawaida. Nyinyi mlioko katika magrupu ya Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya, ninapofanya ziara kwenu mtakuwa na neema, kwa sababu ule mchango wa kwanza kabisa ule wa kongamano utakuwa ndio full huduma yenu. Haitakuwa kama wengine. Ninyi mtakuwa mna full huduma yenu, na itagusa maeneo mengi ambayo siyasemi hapa, kwa sababu mnaweza mkaanza kujipanga kusherehekea. Sisemi hapa nini nitakachokuja, yani ile sadaka yenu ya kwanza kabisa wale watu 100, kwamba nitagusa maeneo gani ya maisha yenu na kwamba ni watu gani ambao nitawaambatanisha na nyinyi kuweza kupata huduma pamoja nanyi. Sitasema kwa sababu kusije kukatokea ile yani watu wengine wakaanza kutumia hiyo fursa kufanya kufanya vitu fake. Lakini nasema kila aliye katika group, hata mkiwa mko zaidi ya 100, mkifika zaidi ya 100, watakuwa na ofa maalum. Kuna maombi maalum ambayo ni ya kutengua mambo fulani ambayo nyinyi mtayapata kwanza kabisa. Wale wengine ambao watakuwa wamekuja kwenye kongamano watapata kwa neema, yani watakaobahatika, kwa sababu kiukweli ni kwamba huwa kila mahala nikifika kuendesha kongamano huwa ninaondoka, wengine bado wana kiu ya kupata huduma. Maana mara nyingi huwa na hudumu siku 3, zikizidi ni siku 5. Sasa wengi huwa wanataka, yani niliondoka Mbeya, kundi la watu wakasema, baba, tuko tayari uweze kufungua huduma hapa, sisi utuhudumie hapa, tuko tayari baba. Nikawaambia Mungu hajaniambia bado kufungua huduma hapa wala kuanzisha huduma hapa. Bado kuna jambo nalitengeneza na Mungu kule katika makao makuu ya ofisi. Maana wakati naitwa niko Kampala, Bwana alisema utaweka kituo Tanga, ambapo kwa Tanzania ni kichwa cha nchi, maana Dar es Salaam ni kifua cha nchi na Dodoma ni moyo wa nchi. Mwaka jana nilichukua udongo wa hayo maeneo matatu nikayachanganya, kwa sababu kulikuwa kuna issue ambayo Mungu alikuwa anataka niombee mwaka wa jana. Kwa nina udongo ambao ni wa kichwa cha Tanzania, moyo wa Tanzania, mtashangaa sana hapa, pamoja na kifua cha Tanzania mimi ninao. Kwa hiyo ninapotaka kuiombea Tanzania huwa nashika kwenda nalenga kuiombea Tanzania kupitia ule udongo ulioko katika maeneo hayo kutoka katika ardhi hiyo ya Dodoma, Dar es Salaam na Tanga kwa ajili ya kuiponya nchi. Mungu awabariki sana ambao sasa mnatazama. Tunaingia katika somo. Nimesema somo ni njia 7 za Mungu kuwasiliana na mtu. Labda nichambue kwa nini Mungu anataka kuwasiliana na watu wake. Ni kwa sababu Mungu anataka awaponye watu wasiingie katika maangamizo. Yaani hiyo ndio pointi kubwa ya kwanza. Alafu anataka watu wapate nafasi nzuri ya kumtumikia bila vikwazo vyovyote. Yaani upate pesa vizuri, upate kazi zako vizuri, uwe na ndoa bila isiyo na mashida. Maana yake ukipata mawasiliano itakuonyesha huyu ndio mume bora na huyu ni mke bora, huyu sie, huyu sie. Na ukipata mawasiliano utajua hapa ulipo weka biashara yako, kiwanda, kampuni, eneo, kazi na shughuli zote na huduma ni mahali sahihi ama sio sahihi, pata kuchelewesha ama utaenda vizuri. Mawasiliano hayo Mungu anayeweka ili watu wafanikishe haraka mambo hayo ya kazi ya Mungu pamoja na kumuokoa mtu toka katika maangamizo. Ndio lengo la mawasiliano ya Mungu, yani roho saba za mawasiliano ya Mungu, roho saba za mawasiliano ya Mungu. Twende kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 18. Kuanzia mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Narudia. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, Mungu bado hunena, ijapokuwa mtu hajali, watu hawajali. In English anasema, for God speaks once, yes twice, though man pays no attention. Yani watu hawajali. Mtu hajali kabisa. Mstari wa 15. Hunena katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi kitandani. Mstari wa 16. Au nisome wa 15 kwa Kiingereza. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls on men, in slumbering on the bed. 16. Ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa haya mafundisho yao, sikiliza sasa kwenye Kiingereza inapokaa vizuri. Ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa kwenye Kiingereza inakaa vizuri zaidi. Then he opens the ear of man and seals their instruction. Their instruction. Huko anasema mafundisho, hapa anasema maelekezo. Hapa kwenye Kiingereza anasema maelekezo. Umeona inavyokaa vizuri? Yaani kumbe wakati wa usiku Mungu huweza kufunua masikio ya watu ya ndani na kuwaingizia maelekezo kwa ajili ya mambo wanayotaka kuyafanya. Ili iweje? Mstari wa 17. Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi, that he may withdraw men from his purpose and hide pride from man. Yani ili amuondolee mtu makusudio yake, yani makusudio ambayo hayana faida ya kibinadamu yale yaondoke, na kumfichia kiburi na kumuondolea kile kiburi. Mstari wa 18, yani 18 verse 18, anasema yeye huizuilia nafsi yake huyo mtu isiende shimoni. Kumbe ili watu wasitumbukie kwenye mashimo, mashimo ya maisha, mashimo ya madeni, mashimo ya utasa, mashimo ya ndoa mbaya, mashimo ya kupata kazi mbaya inayokuzuia kumcha Mungu, mashimo ya kufungua biashara inayokwenda kuleta hasara, mashimo ya kuelekea safari ambayo itakuletea madhara, mashimo ya kufanya kitu ambacho kitakutia hasara, mashimo. Yani lengo ni Mungu awaondoe watu katika hatari, mashimo, na uhai wake huyo mtu usiangamie kwa upanga. Kumbe ndio lengo la Mungu, kufanya mawasiliano na watu wakati wowote na usiku. Inatosha. Amen. Inatosha. Unaweza ukaona katika kitabu cha Ayubu ya 33 hapo. 33 kuanzia mstari wa 14 pale mpaka 18. Unaweza ukaona Mungu kumbe analeta mawasiliano ili afanye watu wafanikiwe vizuri, waweze kwenda mambo yao kama yalivyopangwa yaende. Kuna watu wanapanga mambo yao lakini hayawezi kwenda kama yanavyotakiwa alivyopanga, yanakwenda kinyume na alivyopanga. Yaani mambo yanapingana na wewe. Sababu kubwa ni kwamba umemiss instruction, Mungu hajafungua sikio lako na macho yako ili uweze kupata instruction ya kwamba ufanyeje, maelekezo. Sasa zipo njia kadhaa ambazo Mungu aelekeza watu, lakini ziko njia saba ziko za wazi. Saba ndio ziko wazi kwa ajili ya kumwelekeza mwanadamu. Mimi naita ni roho saba za mawasiliano. Sisi tunaelewana vizuri? Roho saba za mawasiliano. Amen. Roho saba za mawasiliano. Wakati nazifungua hapa, hebu upate kidogo wimbo hapa, alafu nikupangie hizi roho kwa muda huu mfupi, ujifunze vizuri, ujue wewe unatumiwa kwenye eneo gani. Pengine Mungu alishawahi kusema na wewe pia wala hujui. Hujui kwamba alishakwambia kitu, lakini uelewi. Kwa kadri Mungu atakavyonibariki na kunijalia, nitakueleza. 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 Wakati unasikiliza kidogo ujumbe wa wimbo, mimi nakutengenezea sasa vitu vichache ambavyo nimevihifadhi hapa vikae sawa, alafu nikuletee kwa muda mfupi sana hapa wakati tunaendelea kusikiza wimbo.
Hapa nilipo ni kwa neema yako tu nimefika, ni kwa nguvu zako tu, nilikotoka ni mbali sana, milima na mabonde nimepita mimi. Hapa nilipo kwa mkono wako tu nimefika, ni kwa uweza wako tu umenishika mkono Yesu. Nashukuru Bwana, ninashukuru, nashukuru Yesu, nashukuru.
Barikiwe sana ambao mko live wote.
Wakati mwingine nilizungukwa na magonjwa, tabu nyingi na uchumi kudidimia, nikapata mateso sana. Nilizidi kukufuata Yesu, kwa macho yako ya huruma na upendo ukaniona, ukasema nisiogope, ukanitia nguvu,
Amen. Amen. Barikiwe sana kwa ajili ya kuwa live pamoja nami. Nakuletea kama ifuatavyo njia saba kuu ambazo Mungu huweza kutumia kwa ajili ya kuleta mawasiliano ya
ukasema nijipe moyo, uko nami. Nashukuru Yesu, mimi nashukuru.
kwa wanadamu.
Pamoja na
Njia hizi ndizo zinazomfanya mtu kuweza kuwa nabii kamili ama kutokuwa nabii. Yaani haina maana ukinisikiliza hapa ndio utakuwa umekuwa nabii kamili. Hata nifundishe vipi? Yaani ndani ya hizi njia saba, yaani nabii aliye na uwezo wa kutumika katika hizi njia zote saba ndio huwa anakuwa nabii kamili ambaye akisema neno kweli linakuwa hivyo hivyo.
Kwa sababu hizi ndio njia ambazo hakuna kitu ambacho unaweza kukosa kutoka kwa Bwana. Yaani ukiwa na hizi, maanake kila kitu sauti ya Mungu, yani ambacho Mungu anakusudia utakielewa tu. Ukishakuwa hizi zote zimeumbika ndani. Jambo la kwanza kabisa, yani njia ya kwanza, roho ya kwanza ni roho ya ufunuo wa wazo. Yani ufunuo unaokuja kwa wazo. Yani wazo tu linakuja, unawaza kitu fulani. Hiyo ni njia ya Mungu kudondosha ujumbe ndani ya maisha ya mtu ili kumuokoa asiingie katika matatizo. Saa zingine unataka uende ukakope, roho nyingine inasema lakini usikope, roho nyingine inasema au kopa, roho nyingine inasema au kopa, roho nyingine naona usikope. Nataka uende safari, unasema usiende, nyingine inasema nenda. Ni kama mawazo yanagongana. Halo? Ufunuo ni njia ya kwanza. Yaani unapata ufunuo kama wazo, yani ufunuo kama wazo. Kuna ufunuo kwa aina nyingi, lakini nazungumzia ufunuo wa wazo. Ya pili, njia ya pili, neno la andiko. Yaani unasoma neno hivi, baada ya kulisoma tu, alafu unagundua kitu ndani ya lile neno kinachokuelekeza kuhusu jambo lingine. Neno la Mungu, yani kwa maandiko, neno la maandiko. Biblia, yani Biblia ni mojawapo ya njia ya Mungu kufanya mawasiliano na mtu. Yaani unaweza ukasoma neno likawa, yani ukasoma andiko likawa tayari ni maelekezo yako katika kukuelekeza kufanya jambo sahihi. Sikiliza kwa makini sana, haya mambo ni mazito na ni mazuri. Namba tatu, sauti kabisa ya Mungu Roho Mtakatifu, yaani Mungu katika Roho. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu, haya yote ninayosema yana maandiko yake, isipokuwa mimi mara nyingi sana huwa nadili na vitu kuvifundisha zaidi ya kusoma soma maandiko. Tayari Biblia iko ndani yangu. Mimi ni Biblia inayoishi. Mimi hapa ni Biblia inayoishi. Yaani mimi ni neno la Mungu ambalo linaishi, sio lile la kwenye kitabu. Kwa hiyo ninapozungumza nazungumza ambayo tayari nimeshasoma. Naweza nisikariri mengi akanipotezea muda, ama naweza nikakupa maandiko mengi, lakini tayari kinachotakiwa ni moyo wa yale maandiko. Ndio maana nimeuleta hapa ufunuo wa wazo. Ndio maana maandiko yanasemaje? Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika, kwa sababu ni njia mojawapo ya Mungu kuwasiliana na watu wake kwenye neno la andiko. Maandiko yanatuambia kabisa neno ni mwongozo wa maisha yetu, hakuna asiyejua. Sauti ya Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari kuanzia ule wa kwanza, anasema itakuwa mtakaposikia sauti ya Mungu wako na kufanya mambo yote ya kuagizayo, ndipo utakapobarikiwa kila mahala na baraka zote zitatumwa kukujilia ukisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, maono. Maono maana yake picha unazoweza kuziona aidha mchana ama ukiwa unaona hivi lakini unaona picha nyingine, au usiku ukiwa umelala. Maana yake yani usiku ukiwa umelala alafu unaona waziwazi. Maana maono na ndoto ni vitu tofauti. Maono maana yake umeamka kabisa hivi, yani kabisa umeamka, ni usiku umelala, alafu umekurupuka, alafu unaona kabisa vitu, macho yamefunguka kabisa, unaona vitu ambavyo ni tofauti, sio vya kawaida. Yani unamwona mtu ndani ya chumba chako umefumbua macho, lakini kiukweli ni kwamba sio ndoto, unaona kabisa, alafu matokeo yake yanapotea. Yale ni maono. Yani aidha umelala ama ukiwa hujalala, lakini ukiwa umelala utaamka. Maono yanakufanya ni kwamba ni vitu halisi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, taifa la Mungu. Maono ni picha zinazokuja kuongea na wewe. Yaani Mungu anaongea hapo kwa njia ya picha. Unaona kitu fulani hivi kinafanyika. Kipindi hicho nikiwa nimeokoka, niko kanisani, nikawa niko kwenye kundi la maombi. Siku moja katika kuomba katika hilo kanisa, ghafla nikaona picha. Sio picha, naona kama video yani.
Yaani tulikuwa kwenye chumba cha maombi, nikaona mnyama aina ya kichwa chake hiki, kichwa chake mbuzi, lakini kuanzia hapa mpaka huku chini kwenye mkia ni kondoo kabisa. Alafu alikuwa anakula majani kama mbuzi. Kondoo mara nyingi hapendi kuinuka hivi, lakini mwenyewe alikuwa anainuka kabisa juu, lakini ukicheki kiwiliwili chote ni kondoo, lakini kichwa mbuzi. Maono yalikuwa yanaongea na mimi. Maono yalikuwa yanaongea na mimi, kwa sababu ilikuwa ni wakati mzuri sana wa Mungu kuweza kusema kitu katika maisha nilionayo na kile kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa analenga kwamba ni lazima kitu fulani kijulikane. Naomba kidogo nikuache, nitarudi sasa hivi. Tunaweza tukaendelea. Na baada ya kuona nikasema, nikatoa taarifa kwamba kuna mambo yasiyofaa yanaendelea na watu wanatakiwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimeona picha ambayo ikanifanya nitafsiri ile picha. Picha hii, kwa sababu unaona picha wala hamna maneno wala hamna sauti. Yaani unaona tu ni mnyama aina ya kichwa mbuzi, huku ni kondoo. Alafu anakula majani, ameinuka kama mbuzi. Alafu katika kutulia kutafakari ndio unapewa sasa tafsiri ya hiyo picha uliona. Hiyo ni maono. Alafu namba 5 ni ndoto. Hakuna asiyejua kitu ndoto. Hata tumesoma maandiko hapa kwamba mtu amelala usingizi kabisa, alafu akiwa katika usingizi huo huo anaona yuko mahala pengine, anafanya mambo mengine, vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuwasiliana na mtu ili kukupa taarifa ili usiingie katika matatizo. Katika hiyo njia ni yenyewe ipo hapa, ni ya 5 nimeiweka hapa. Mungu anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Kwa mfano, kabla sijaokoka nilikuwa katika dini ya Kikristo, dini fulani, Ukristo wa dini yani, ambao yani sikuwa na Mungu. Kwa sababu ukiwa Mkristo wa dini huna Mungu, bali unamtafuta Mungu. Ukiokoka maana yake umempata Mungu. Ndio tofauti ya kuokoka na kuwa Mkristo wa dini. Yaani ukiwa Mkristo wa dini maana yake unamtafuta Mungu lakini hujampata. Ukiokoka maana yake umempata Mungu, kwa sababu Yesu hakuleta dini, alikuja kuokoa. Kwa hiyo atakayeokoka tu maana yake kapatwa na Yesu, kapatikana. Ni kondoo aliyepotea amepatikana. Lakini ukiwa kwenye dini maana yake hujaelewa bado, humuelewi Mungu. Kwa hiyo unatafuta, unabahatisha, sijui yuko hivi, sijui ni hivi, sijui fanye hivi. Lakini ukiokoka una uhakika na kile ambacho unakiendea. Una uhakika na uzima wako, una uhakika na safari yako ya kwenda mbinguni. Sasa mimi wakati huo sijaokoka nilikuwa wala sijui nini kinaendelea. Niko katika dini yangu ya Kikristo nzuri kabisa. Basi nikaanza kuota. Na nilianza ndoto hivi, nilikuwa nimepata ngazi fulani. Kuna hiyo dini iliyokuwa nayo ina ngazi mbili. Katika ngazi unapokuwa kuna mafundisho ya kwanza unapata ngazi ya kwanza, kuna mafundisho ya pili unapata ngazi ya pili. Sasa hiyo ngazi ya pili nilipopata, ambayo maaskofu ndio wanaitoaga, nilipomaliza tu nilimuuliza swali moja mwalimu wangu. Nikamwambia mwalimu wangu wa dini, baada ya ngazi kupata hivi nikifa na uhakika wa kwenda mbinguni? Akasema kwa kweli swali hilo zito sana. Inabidi ngoja kwanza nipate muda nitakujibu. Baadaye akanijia akaniambia ngoja akija kiongozi, akija mkuu, yani mkuu wa eneo, yani mkuu wa labda niseme alikuwa ni baba paroko, yani ni mkuu wa lile eneo. Akija tutamuuliza. Alipokuja mara kwanza hakumuuliza, mara ya pili sikupata jibu. Baadaye nikamwambia mbona jibu halipo? Akasema Amesema inategemeana na maisha yako utakayokuwa unaishi, utakavyomalizia. Nikamwambia yani pamoja kwamba na Yesu na nimesoma masomo haya, nimepata tayari, nimejiconnect, nimejiconnect na hii ngazi ya pili, bado pia kumbe uhakika wa kwenda mbinguni haupo. Akasema unajua kwenda mbinguni baba sio kitu cha mchezo. Yaani maana yake alimaanisha kigumu. Nilipoondoka hapo, yani ndio niliacha hiyo dini kabisa. Yaani moyoni mwangu nikasema siko tayari kuishi duniani, natoa sadaka zangu kwenye dini ambayo uhakika wa kwenda mbinguni kwenye dini haupo. Yaani sadaka zangu pia maana yake zitapotea na maisha yangu, nafsi yangu pia itapotea. Nikasema mwisho wa kusali dini hii ni sasa. Nikamwacha huko baba yangu, nikamwacha huko mama yangu. Lakini sio kwamba niliokoka hapo. Yaani niliamua kuwa, nikasema heri niwe mpagani kuliko kusali dini ambayo uhakika wa kwenda peponi mbinguni haupo. Yaani nilikuwa na misimamo ya ajabu mimi. Wakati nimekaa nikamwambia Mungu, kama duniani kuna dini itakayonihakikishia mimi kwamba huku duniani kwamba nikifa na uhakika wa kuingia mbinguni, iwe na maandiko kabisa yanayonithibitishia, Mungu ninaomba unithibitishie. Hapo ndiyo Mungu akaanza kuleta mawasiliano ya ndoto. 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 Nikaota ndoto ya kwanza, ninakimbizwa na majoka makubwa sana. Unajua ni majoka makubwa kiasi ambacho viwiliwili vya yale majoka inakaribia na sawasawa na mtoto wa miaka kama 5 hivi 6. Yaani ni mijoka mikubwa alafu ni mirefu kama anakonda yale. Alafu yalikuwa katika bonde kama mto, lakini mto wenyewe ni mto wa manyoka. Yaani mto lakini, yani ni mto, unaona kabisa ni mto lakini hauna maji, ni majoka yamejaa huko. Nilifukuzwa, alafu wakati nakimbia katika ile ndoto, yani ninahisi ninakufa, sauti ikanijia kutoka huko juu ikasema, kumbuka sijawahi kusikia sauti ya Mungu katika maisha yangu. Nikasikia sauti inakuja inasema hivi, sema kwa jina la Yesu na hayo manyoka yatakimbia. Yaani Mungu akaanza kunifundisha direct, wakati hata wokovu siujui, kuokoka sijui maana yake, wala sijui wanaombaga vipi. Mungu mwenyewe akajifunua akaniambia, sema kwa jina la Yesu nyoka wote watatawanyika. Wakati nakimbia hivyo nikiwa nahisi nakufa, nikasema kwa jina la Yesu. Ghafla nikasikia kama vile nina amani. Nikageuka nyuma niangalie majoka yananifuata, kuangalia yale majoka yakaa yamebingirisha kichwa, yanabingirita kama yanajizinga kurudi kule kwenye shimo, yakatumbukia huko kwenye shimo. Nikasema, Mungu wa Israeli, nini tena hii? Kumbe Mungu anaanza kunihubiri mwenyewe kwa njia ya ndoto. Wakati huo nimeamua kuwa mpagani kuliko kuwa kwenye dini ambayo napoteza sadaka zangu afu hakika kwenda mbinguni haupo. Mimi nilikuwa serious, nilikuwa sina mchezo katika masuala yangu, nilikuwa kwenye dini, nilikuwa sitaki kudanganya danganya na viongozi wa dini ovyo ovyo. Nilikuwa ni mtu wa kuhoji maswali kweli kweli, sina mchezo. Ukiona mpaka nimeokoka nimefanya mambo makubwa ya ajabu, kufufua wafu, vichaa kupona, sijui hayakuwa rahisi. Yaani mimi nilikuwa ni mpelelezi, nataka Mungu ajidhihirishe dhihirishe, nataka nimchokonoe Mungu nimuone kwa ndani yukoje. Ndio maana mambo yote yalikuwa yanatokea. Sababu nilikuwa najaribu kila kitu. Maana nilisoma andiko moja likasema jaribuni kila jambo. Tena nasema jaribuni mambo yote. Yaani mambo mengine magumu lakini unaomba jaribu. Mimi nikawa naombea mpaka waliokufa, wawili wakafufuka katika huduma yangu. Na mara nyingi mmesikia shuhuda nikishuhudia. Na walioshuhudia wapo mpaka leo. Mpaka leo hii wapo. Kwa hiyo ndoto ya kwanza. Ya pili kaja niko kanisani, lakini kanisa lenyewe nahisi ni kama kanisa lile la kidini la zamani. Nikamwona mtu amevaa kitu fulani kinavaliwa shingoni cha kufanyia ibada. Nikashangaa eti mimi nikumbuka sijaokoka, sijui mambo ya wokovu, eti nikamwambia hii umevaa nini hii? Hii haitakiwi huku. Yaani namwambia haitakiwi huku wakati mimi mwenyewe nimejitoa kwenye hiyo dini afu sijaingia dini yoyote. Kwa hiyo nikaanza kuambia haitakiwi huku. Kumbe nilikuwa nimepelekwa katika mazingira ya kimungu kwamba kwa Mungu haitakiwi hiyo, ni kama irizi. Ndio mara ya kwanza Mungu kuniambia kwamba vile vitu nilikuwa natumia vya kuvaa shingoni kumbe ni kama irizi. Sikujua mimi. Yaani sio kwamba ni Mungu, nilitokewa. Haya nikasema nini? Baadaye nikaanza kuota niko kwenye kichuguu ninahubiri, na kati kuhubiri sijui. Baadaye najishangaa nikawa namuombea mtu mmoja ambaye alikuwa mtoto alikuwa amekufa. Sasa Wanarudi nyumbani, wanasubiri kwamba bado dakika chache tu. Bado dakika chache, wanaambiwa dakika hizi zikipita hata mngefanya nini mtoto huyo hawezi kuamka. Sasa nakutana naye mimi, nikakutana naye mtoto yule kala kimya, katulia. Yaani sio katulia mzima, yani amekufa, isipokuwa wana matumaini pengine labda anaweza kaamka. Basi nikaomba, kuja kuomba, kuja kuomba, kuja kuomba, kuja kuomba, kuja kuomba kwenye ndoto. Lakini kumbuka mimi sijaokoka hapo na sijui wokovu, sijui kuomba. Nikamuombea kabisa, ghafla akapiga chafya akaamka. Aliyekufa yule mtoto akawa ameamka. Alafu wale watu wakaanza kunipongeza, wakasema hii tunakushukuru, hii tunakushukuru. Nikamwambia msinishukuru mimi, bali mshukuruni Mungu aliyetenda haya. Kumbuka wakati huo neno la Mungu lenyewe silijui. Sasa nikajiuliza, haya maneno mimi nayatoa wapi? Nikajiuliza haya maneno mimi nayatoa wapi mpaka nawaambia watu wamshukuru Mungu, wasinishukuru mimi? Yaani nimejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa amepona kutoka kwenye mauti. Kumbe nilikuwa natengenezewa njia ya kwenda kuingia kwenye imani ambayo ndio itakuwa imetoa majibu ya maswali yangu yote. Ndio, yani ndoto mimi ndio, yani mimi ni wenzenu nilienda, yani mimi mwenzenu sikuhubiriwa na mtu hivi kwenda kanisani. Nilihubiriwa na ndoto kabisa. Siku moja nikutana na mtu ambaye ameokoka kwenye ndoto. Akaniambia unaweza ukasali pale. Kanisa nilivyoliangalia nikasema haya makanisa si ndio hao walokole tumeambiwa ni manabii wa uongo hao. Yaani wakati huo nyinyi mnaosikia siku hizi watu manabii wanaambiwa manabii wa uongo, mpaka na wakweli sisi tunabandikwa majina ya uongo. Basi kipindi hicho ilikuwa walokole wote walikuwa wanaitwa ndio manabii wa uongo. Ilianza kwa walokole kwanza. Kabla ya kushambulia manabii walikuwa wanashambulia kwanza walokole wote walikuwa wanaitwa manabii wa uongo. Dini zile kubwa za mwanzo zilikuwa zinawashambulia walokole. Yaani imani sahihi hapo walikuwa wanaita waongo. Yaani wewe uabudu mizimu, uabudu makaburini, uabudu si madude gani? Alafu yule mtu ambaye anasali mwenyewe madhabahuni kwake kuko safi, hakuna sanamu, hakuna nini, haendi kwenye matambiko, haendi kwenye nini, awe ni nabii wa uongo. Yaani tulikuwa tunadanganywa. Nashukuru sasa hivi neema imeingia sasa hivi kwenye dini zote mpaka dini yangu ya zamani. Neema imeingia huko. Angalau wanaanza kujua wokovu na wenyewe. Yaani ni giza kubwa sana. Giza kubwa sana. Dunia inakwenda lakini watu wameganda, wako pale pale, wameganda kabisa. Bado wanamtafuta Mungu wakati Mungu ashapatikana, kashakuja duniani, kaondoka. Kaja Mwokozi, kaondoka. Watu bado hawajampata mpaka leo wanamtafuta wakati yupo. Mungu awasaidie sana. Kwa ndoto zikanisababishia kuokoka, nikajipeleka mwenyewe kanisani. Nikamwambia baba, nimeota haya na haya, naomba niokoke. Unataka uokoke? Nani kakwambia uokoke? Nikamwambia ndoto, nimeota ndoto mimi. Nikamuuliza maswali yale yale kwamba lakini je, nikiokoka nikishaondoka duniani kufa naenda mbinguni ama inakuwaje? Akanitolea maandiko ya wazi clear yanayoeleza wazi kabisa, ukiwa ndani ya Kristo wa kale amepita, tazama amekuwa mapya. Angalia katika Warumi 8 pale 1-2, hakuna hukumu tena ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu wameokoka. Hakuna, kwa sababu wametengwa na sheria ile ya dhambi na mauti. Nikasema kumbe, nasoma tena Yohana anasema waliokuwa wameishi na kuniamini mimi, yani wameokolewa, wamevuka kutoka mautini, wameingia uzimani. Yohana 3:16 tena, kila mwaminie Yesu hapotei bali ameupata uzima. Asiyemwamini ameshahukumiwa. Baadaye nasikia ukiishi na kumwamini Yesu ujapokufa utakuwa unaishi, yani ufi moja kwa moja. Nikasema hii ndio imani. Hii ndio imani. Kama imani na kuthibitishia utakapokufa unakwenda kuishi, hiyo ndio imani. Sasa imani hujui hata kama ukiondoka unaenda wapi. Alafu ni misadaka, unapeleka misadaka kwenye imani ya namna hiyo, hata hujui kwamba ukifa unaenda wapi. Si matatizo ya duniani. Mungu awasaidie sana mpate kufunguka macho na masikio. Kwa hiyo ndoto ilinisababisha mimi kuokoka. Ni mawasiliano ya Mungu. Haya, namba 6 ni ishara za Mungu. Namba 6 ni ishara. Yesu alisema na Waisraeli akamwambia hivi, ninyi mwajua kutofautisha wakati wa hari na wakati si wa nini. Mtashindwaje kuzitambua ishara za nyakati hizi? Mbona mkiona mawingu mekundu mwajua kwamba huu ni wakati wa hari ama ni wakati si wa nini? Mtashindwaje kujua? Na hata aliposema siku za mwisho mtazijuaje, akasema Mtaona ishara kwenye jua, kwenye mwezi na kwenye nyota. Unaweza kuona, yani Mungu anatoa taarifa, jamani naja, nataka nije, kwa ishara ya kwenye jua kutiwa giza, theluthi yake itapigwa, mwezi theluthi yake itapigwa, na nyota theluthi yake itapigwa. Ndio maana huwa anawaambia wale matapeli wa kiroho wale wanaosema kwenye dini yao kwamba eti tayari Mungu ameshapokea kijiti kutoka kwa Yesu, yani ina maana mwisho wa dunia ushafika na umevuka. Yani mmetapeliwa ile mbaya. Maana giza lile ambalo litabiriwa litatokea duniani halijatokea bado. Siku ya mwisho haijatokea bado. Mmenaswa na mtego wa utapeli ulioandikwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, ya kwamba Mungu ameruhusu roho za upotofu ili wote wasiotaka kumwamini Yesu waamini uongo, ili wakahukumiwe wote kwa sababu hawajataka kuamini ukweli. Mmenaswa na mtego huo. Eti Yesu ashakuja na eti Yesu ameshakuja na wakati wake ushapita. Yaani manake kasharudi duniani, kashaondoka. Maandiko yanasema mtu yoyote akiwaambia siku ya Bwana ile ya kurudi Mungu Yesu imeshakuja bila mpinga Kristo kujidhihirisha, bila ishara zile kuziona, mjue huyo mtu ni muongo, msimwamini. Kwa nini? Anatuambia tusome ishara zituambie kama kweli kipindi hiki Yesu ameshakuja. Hatujaona giza nene lile ambalo litatokea dunia nzima. Utatuambiaje Yesu ashakuja na eti keshakuja mara pili, keshachukua watu wake kaondoka? Si vituko hivyo. Tunaenda na ishara, tunazo ishara za mawasiliano ya Mungu. Akawaambia mtaona kwenye ishara. Mimi mwenyewe naitwa nabii wa ishara kwa sababu nimekuwa nikizitumia ishara kuweza kukamilisha uwezo wa kuona kwangu. Ndio maana nikikwambia hivi utaviona. Usipoviona ujue nimekuelekeza namna ya kuomba ili uvicancel, ili visikuletee madhara vile vibaya. Kile nikikwambia mtaona hii, ujue itatokea tu. Kwa sababu natumia kanuni zote saba. Kwa mfano mwaka juzi Mungu alinipa taarifa ya kwamba kiongozi wenu wa nchi katikati ya utawala wake atakuwa hayupo. Sasa nikashangaa. Alafu sasa unajua kitu ambacho kimetokea juzi hapa ndio kilitokea kipindi hicho kwenye ndoto. Na nimeshahadisia watu hapa. Yaani nikashangaa kuna kiongozi mwingine ambaye amechukua madaraka akawa anapita yuko kwenye gari la wazi. Lakini yule kiongozi wakati kwenye gari la wazi, watu wengi wakawa wanazungumzia habari za yule rais ambaye ndio alikuwa madarakani sasa, huyo ambaye amefariki. Wakawa wanamzungumzia huyo, wanamsema sana, wanamsema sema sana. Nikasema maskini, mbona wanamsema hivi? Yaani ni kama alikuwa ameshatoweka tayari. Miaka mitatu iliyopita ni ndoto niliota. Kuanzia hapo nikathibitisha unabii wa Nabii Daniel kwamba unakwenda kutokea Tanzania. Ndio maana nilianza kutabiri kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mapema. Ndio maana watu wengi mmejua kupitia ule unabii uliotabiri wa taifa kuhusu habari za kiongozi wetu mpendwa aliondoka. Ni kwa sababu yalionekana mapema kwenye ndoto kwanza, miaka mitatu nyuma niliona kwenye ndoto. Mwaka jana kuna kiongozi mmoja katika serikali aliona nyota. Nyota hiyo ilitokea maeneo ya Dodoma ikielekea ukanda wa ziwa. Nyota inaelekea, nikamuuliza inaelekea upande gani? Akasema huko inakoelekea. Nikamwambia soma nani dira kwamba ni upande gani, ni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Akasema hapa nilipo Dodoma inaelekea kama inaelekea upande wa kaskazini. Sasa uko Dodoma pale afu angalia upande wa kaskazini, mataifa gani, mikoa gani utaiona kule? Mwisho kabisa utaona, mwisho kabisa utaona Victoria, ziwa Victoria kule mwisho. Na mataifa ya Kenya huko. Kadi kasema kwa nini itoke Dodoma, makao makuu ya nchi? Nikamwambia yule mama, safari hii alilia sana aliposikia msiba ule. Akakumbuka maneno niliyomwambia. Nikamwambia mama, hiyo nyota lazima itakuwa ni kiongozi anayerudi nyumbani. Sasa kwa nini arudi nyumbani na wakati majira bado? Au uchaguzi utakuwa mgumu? Kwa nini arudi nyumbani? Nawaambieni siri za Mungu. Mungu anatuambia habari za viongozi wote, ila tu hatunaga nafasi ya kuongea na hao viongozi, haswa mimi nabii. Sina nafasi tu, lakini kuna mambo mengi unapewa, unaambiwa kabisa na Mungu kuhusu huyo kiongozi, kuhusu taifa, kuhusu, lakini zaidi ya kusemea hapo utasemea wapi? Ndio maana mimi nikaanza kusemea kwenye Facebook yangu. Ndio yale yakatokea sasa, yaliyotokea.
Kwa nini? Mungu anaongea. Akaongea kwa ishara ile nyota, akaongea kwa ndoto. Nikagundua. Sasa nilivyokuja baadaye mimi nikaja nikamalizia kwa kanuni ya 7, ambayo hii ishara ni kanuni ya 6. Kanuni ya 7 ambayo ni majira na nyakati. Yaani Mungu huongea kwa majira na nyakati. Yaani kama Mungu amekupa akija kukupa neema ya kujua majira na nyakati na siri za majira na nyakati, maana zote ziko kwenye Biblia. Mimi nilifundishwa kupitia Biblia. Labda ngoja niwaambie siri. Siri kidogo. Wakati namuuliza Mungu, nitajuaje mambo ninayoyatabiri kwamba yatatokea lini? Ninapoota ndoto nitajuaje itatokea lini? Akaniambia nitakufundisha namna ya kujua majira na nyakati. Ndio hapo ndio nilipotembelewa sasa, nikapelekwa kitabu cha Mwanzo. Nikaanza kusomeshwa matukio yale kuanzia tukio la kwanza mpaka Mungu alipopumzika. Baadaye nikafuata tukio la Adam kuanguka kwa ajili ya kwa kupotoshwa na nani? Na nyoka. Alafu baadaye tukio la mwisho wakajadiliana kwanza kwamba wawafukuze, maana watu hawa wamekuwa kama sisi. Mungu akaniambia hapo unaona kwamba Mungu alifanya kazi kwa siku 7, lakini jumla hapo katika majira ni majira 9. Wewe unaona ni siku 7 lakini ni majira 9. Nikasema nini? Akasema ni majira 9 hayo. Majira 9? Akasema ndio. Kaambia kivipi? Akasema hilo tukio linalofuata baada ya pumziko la Mungu na lenyewe liko ndani ya majira. Tukio la anguko ama mauti, maana walitenda dhambi iliyosababisha mauti. Kwa hiyo tukio hilo ni la mauti. La 8 ni la mauti. Tukio la 8 ni mauti. Tukio la 7 ni la pumziko, Mungu alipumzika, lakini la 8 ni mauti. Haya la tisa walifukuzwa, la tisa walifukuzwa. Kwa hiyo kuondoka. Kuondoka, kuondoka au kuhama. Nikamwambia sawa baba, nimekuelewa. Akaniambia inawezekana uelewi zaidi. Mungu akasema nilihamisha majira hayo 9 ndani ya matumbo ya wanawake. Wanawake wote wanabeba mimba inakaa miezi 9, kwa sababu nayaumba mambo ya mwanadamu, mambo hayo 9 yaliyokuwa pale mwanzo yote nayaumba ndani ya tumbo la mama. Ndio maana mwezi wa 9 lazima mtoto afukuzwe toka katika bustani hiyo, hiyo bustani hiyo ya kukaa bila nguo. Yaani mtoto si tumboni anakuwa hana nguo, na akina Adamu na Hawa walikuwa hawana nguo bustanini pale Edeni, basi tumboni ni bustanini kumbe. Sasa anapozaliwa maana anatoka kwenye bustani anarudi kwenye, anakuja duniani. Akasema Mungu ndio hivyo. Nikasema we Mungu umeniambia vitu sijawahi kusikia kwa mchungaji, kwa nabii. Hata wewe leo nakwambia hapa hujawahi kusikia. Nawaambia wengi hamjawahi kusikia. Maneno haya ni ajabu sana. Hamjawahi kusikia. Lakini ndio hivyo. Tukio la mtoto miezi 9, msijiulize kwamba kwa nini miezi 9. Ni matukio 9 ya uumbaji ya Mungu yaliyofanyika pale. Na hii ndio mara ya kwanza mnasikia sasa, mtasikia watu wanaanza kufundisha fundisha huko kwa sababu wameshasikia sasa. Sababu nimeyafunua. Hii madhabahu kuu ya kufunua sasa mambo ya sirini. Niambieni wapi mlisikia habari hizo ambazo Mungu leo anazifunua hapa? Kwamba miezi 9 ile ni matukio ya pale ya uumbaji. Nenda kaulize wana theolojia, hawana hata moja. Wanachojua ni siku 7. Lakini zile mbili zile za kazi za shetani, shetani mwenyewe anasema maana muda wangu ni mchache, kwa sababu anajua amepewa majira mawili tu. Majira mawili tu anafanya nayo kazi yeye. Mawili tu ya uharibifu yale. Majira ya 6 na majira ya 8. Yeye ndio anadili nayo hayo. 6 na 8. Hello. Nabii wa Ishara Tanzania anakuletea habari hizi ngumu sana wakati mwingine kuzikamata na kuzimeza. Ngumu sana, lakini ni za kweli na zinafanya kazi. Kuanzia hapo Mungu ndio akanifundisha siri sasa za kugeuza matukio hayo yaweze kuja kwenye majira ya miaka. Hapo ndo chuo sasa, panataka chuo. Mungu akanifundisha mpaka vikaingia, akaniambia anza kujitabiria mwenyewe kwanza. Nikamaliza, akaniambia anza kutabiria taifa kwa miaka ya nyuma, uone hesabu matukio ya nyuma, alafu tabiri. Tabiri uone kama vinatokea. Yaani nikaanza kufanya majaribio ya roho ya unabii. Yaani huwezi kuamini. Yaani nikaanza kutabiria matukio ya nyuma. Kwa nini mwaka fulani kulitokea jambo fulani? Akaniambia soma.